Mwanga upo vizuri? Bila shaka hujambo na karibu sana visiwani Zanzibar, karibu kwenye show za Kombe la Muungano, na nikutakie heri ya miaka 62 ya Muungano mara baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana. Hapa ndipo ambapo shughuli nzima ya kumtafuta ni nani anakwenda kuungana na wananchi Yanga Sports Club kwenda katika hatua ya fainali ya michuano hii kutakwenda kufanyika. Katika uwanja huu ndipo ambapo kutakwenda kuitoa timu moja itakayosalia visiwani Zanzibar na shughuli zake nyingine, ama itakayorejea Tanzania bara kuendelea na maandalizi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na maanisha hivi, leo hii ni lazima mshindi apatikane, inyeshe liwake, aidha awe Mlandege ama awe Simba Sports Club, kwa sababu kama mchezo utaisha pasipo kufungana ama kwa sare yoyote, mikwaju ya penati itakwenda kupigwa. Kwa hiyo leo kazi ipo. Karibu sana nje ya uwanja huu, sehemu ambapo tayari mashabiki wameanza kujitokeza kwa wingi kwelikweli, tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia mtanange mzito kwelikweli, mara baada ya tambo ya pande zote mbili, Mlandege wakitamba, lakini pia Simba wakitamba, wakisema ya kwamba kila mmoja analihitaji kombe na kila mmoja anaitaka fainali, ambapo tayari wananchi Yanga Sports Club wao wamekwisha kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la Muungano. Sasa je, swali ni nani anakwenda kumfuata mwananchi? Dakika 90 zitakwenda kuamua ama mikwaju ya penalti. Lakini niko hapa kukuonyesha hali halisi namna ambavyo ilivyo nje ya uwanja kwa hivi sasa. Ni mapema, takribani masaa 2 ama lisali moja na nusu limesalia kuelekea katika mchezo ambao utapigwa majira saa 2:15 usiku. Lakini ilivyo bahati, Zanzibar wanapenda michezo, Tanzania wanapenda michezo. Wapo waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali kama vile Paje, Nungwi, Bububu, lakini wapo waliotoka Tanzania bara kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine mbalimbali ikiwemo hata kule Matipwili, Bagamoyo, wakija kuja kushuhudia kandanda hapa. Mashabiki wamejitokeza kwa kiasi chake, na pale ni zoezi la kununua tiketi, lakini wapo ambao tayari mimi naye mdau na kuonyesha hii hali wamekwisha kuingia uwanjani tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia mbungi nzito kwelikweli itakao kwenda kuchezwa katika siku hii ya leo. Vikosi vya timu zote mbili vitatarajia kuingia katika uwanja huu, lakini makocha walizungumza na uzuri, bila shaka kwa namna ambavyo sauti inayosikia, hii ni moja ya timu ambayo inatarajia kuingia hapa uwanjani kwa hivi sasa, kama ambavyo unapata kushuhudia eskoti ya jeshi la polisi ikiwa inatangulia mbele pikipiki hiyo, lakini kwa nyuma pia kuna magari ambayo yanafuatia. Bila shaka haya magari ni ya Simba Sports Club ambaye yeye anawasili hapa tayari. Mabasi hayo ama magari hayo yamembeba Libasse Gueye, lakini limembeba Elie Mpanzu. Nyuma kuna gari la polisi kwa ajili ya kuhakikisha usalama, na hao ndio wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, namna ambavyo wamewasili katika uwanja huu wakiwa wanasema tayari kwa ajili ya mchezo wa siku hii ya leo. Bila shaka wanaosubiriwa hapa sasa ni Mlandege kuwasili. Mara baada ya kufika uwanjani, mambo yatakwenda kufahamika na itakwenda kujulikana. Wanasema hivi, acha inyeshe tujue panapovuja. Basi ngoja tusubiri ikanyeshe, kisha paonekane wapi panapovuja. Simba amekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa New Amaan, hii ikidhihirisha zaidi shaili ya kwamba mchezo huu upo, labda zitokee kasoro ama itokee jambo lolote ambalo liko nje ya uwezo wa binadamu. Kwa kweli ambaye uko mbali usijali, hapa tulipo tutakuonyesha kila jambo. Lakini wakati unashuhudia mtanange huu na kufuatilia update, nikupe taarifa njema kutoka SAS Logistics ambao wao wana uzoefu wa muda mrefu kwelikweli kwenye kusafirisha mizigo aina mbalimbali. Lakini kama una bidhaa yako unahitaji kusafirisha kwa njia ya ndege, njia ya meli ama njia ya ardhini kwa maana ya magari, basi SAS Logistics ndio sehemu sahihi kabisa, kwa sababu sanjali na hilo wana warehouse za kutunza mizigo yao. Lakini pia SAS Logistics hapo hapo wanafanya customer clearance kwa maana ya kufuatilia mizigo yako bandarini, lakini pia wanaweza kukuletea bidhaa mbalimbali wakiwa na uzoefu pia kusafirisha vilipuzi kwenye maeneo ya migodi na sehemu nyingine nyingi kwelikweli kutoka ndani na nje ya Tanzania. SAS Logistics wao wanatupa nguvu ya kuwepo hapa. Wanapatikana jijini Dar es Salaam. Mawasiliano yao hapo unayoyaona yachukue, kisha waambie SAS, mimi nataka kusafirisha mizigo yangu. Hata sisi Bwigane TV vifaa bora kabisa ambavyo unavishuhudia kwa picha ya ngavu aliyopo nyuma ya kamera ni Atanas Kapina. Hivi vifaa tumeviagiza kupitia SAS Logistics. Wao wanaagiza bidhaa mbalimbali, ambapo sasa pia mzigo wako ukifika pale bandarini, cha kufanya utawatafuta nao watakufanyia ufuatiliaji wa mizigo.
Hiyo ni ilikuwa habari njema kutoka Sasa Logistics, lakini nikwambie tu kwamba leo tuko hapa kuanzia mwanzo mpaka tamati kukuhakikisha kwamba tunakwenda kukuonyesha nini ambacho kitakwenda kutokea, nini ambacho kitatoka kujiri. Tumetoka jijini Dar es Salaam kuhakikisha kwamba unapata ripoti zote. Mimi naitwa Hoseni Bori, mtoto wa Matipwili, nyuma ya kamera iko Mbeya mabegani, Mbeya mkononi, ni Atanas Kapina ambaye anahakikisha unapata picha angavu kabisa. Endelea kusalia hapa hapa, tutakuletea kila taarifa kuanzia mwanzo mpaka tamati. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube.